Umetoa maelekezo ambayo sisi wanabodi kwa kushirikiana na wadau tunapaswa kutekeleza. Naomba nikuhakikishie kuwa maelekezo hayo uliotupatia tutayatekeleza kwa moyo wa uzalendo, uadilifu na ufanisi wa hali ya juu. Hili litawezekana pia kwa ushirikiano tutakaopata kutoka kwa wadau wa sekta wa habari wenyewe, kwani utafiti mdogo tu uliofanywa umebainisha kwamba vyombo vingi vya habari nchini Tanzania hivi sasa vinajiendesha hasa kwa kujikita katika maudhui zinazojulikana kama maudhui salama, kama vile vipindi, makala, machapisho marefu ya vipindi vya muda mrefu vya michezo, hasa mpira wa miguu, pamoja na maudhui ya starehe na burudani na hasa muziki, na maudhui ambayo kwa kweli wakati mwingine ni ya utani utani, porojo, soga, gumzo na vichekesho. Kwa ujumla, hizi ni maudhui dhaifu na za kawaida sana na ambazo kama ulivyozielezea huko awali, kwa kweli matokeo yake yanakuwa si matokeo yenye nguvu ya kusema kwamba yanaweza kusaidia maendeleo rasmi ya taifa.